Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Etienne Ndayiragije amesikika akisema kwamba anamuomba beki wa kulia wa timu ya Simba Sports Club, huyo mwingine ni Shomari Kapombe, aweze kubadilisha uamuzi wake ama kubatilisha uamuzi wake wa kustaafu kuitumikia timu ya taifa Tanzania, kwani bado anahitaji naye sana kwenye kikosi chake ambacho anakitaka. Huyu ndio kauli ambayo alitoa Etienne Ndayiragije wakati akifanya mahojiano na kituo cha EFM Radio kwenye kipindi chao cha Sports HQ, na alizungumzia masuala mengi mbalimbali ambayo yanahusu timu ya taifa ya Tanzania, lakini moja ya masuala hayo aligusia suala hili la Shomari Salum Kapombe ambaye hivi karibuni aliweza kutoa waraka wake kwenye klabu ya soka ya Simba, lakini waraka huo aliuandika kwenye kurasa wake wa Instagram na akapeleka kopi yake kwa katibu mkuu wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF Bwana Wilfred Kidao, akaweza kusoma waraka huo na kuweza kuupitisha. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunavyoweza kuzungumza, Shomari Kapombe sio miongoni mwa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kutokana na waraka wake ule wa kuamua kustaafu kuitumikia timu ya taifa kama ilivyoelezwa. Na sababu ambazo Shomari Kapombe aliweza kuziainisha ni sababu za kiafya kutokana na kutokuwa stable kwenye afya yake mpaka hivi sasa. Kama utakumbuka, Shomari Kapombe aliweza kuumia wakati timu ya taifa ya Tanzania ilipokuwa ikijiandaa dhidi ya mchezo wa Lesotho kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON mwaka 2019. Shomari Kapombe ndiyo aliweza kupata injury hiyo kubwa ambayo iliweza kumweka nje takriban miezi 6. Na kwenye injury hiyo ambayo alipata akiwa timu ya taifa, klabu yake ya soka ya Simba ndio iliweza kumtibia na kuhakikisha anarudi kwenye uwezo wake ambao Simba inaamini anao Shomari Kapombe. Lakini viongozi na uongozi kabisa wa TFF haukufanya lolote juu ya injury hiyo. Mbaya zaidi, kuna achievements ambazo wachezaji kama wachezaji waliweza kuzipata wakati wa kushiriki michuano hiyo ya AFCON mwaka 2019, na serikali iliweza kutoa mzigo mrefu sana kwa wachezaji ambao waliweza kufanikisha safari ya timu ya taifa ya Tanzania kuweza kufuzu kwenda AFCON mwaka 2019. Lakini Shomari Kapombe alipata injury akiwa katikati ya vita, lakini mwishoni au kuweza hakuna mtu aliweza kumfikiria Shomari Kapombe kama angeweza kupata zawadi zile. Kwa hiyo shirikisho la mpira hapa Tanzania TFF liliweza kumsahau Shomari Kapombe kwenye zawadi zote ambazo zilikuwa zikigaiwa. Hata ule mkutano ambao ulifanyika kati ya viongozi wa TFF wa timu ya taifa pamoja na Mheshimiwa Rais, Shomari Kapombe hakuweza kuitwa. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mchango wake ulikuwa umesahaulika ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Lakini pia kwenye suala hilo kumekuwa hakuna mawasiliano mazuri baina ya Shomari Kapombe na viongozi wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania, na wazungumzia TFF. Ni moja kati ya vitu ambavyo vilimpelekea Shomari Kapombe kuweza kutangaza kujiuzulu kuitumikia timu ya taifa kwa hivi sasa, akitanabaisha kwamba wakati afya yake itakapokuwa sawa ataweza kurejea na kuendelea kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Hichi ndicho alichokiainisha Shomari Kapombe wakati akitoa waraka huo. Kwa hiyo so far tumeweza kuona shirikisho limekuwa ni tatizo na timu ya taifa ya Tanzania bado inakosa huduma ya mtu kama Shomari Kapombe. Kama utakumbuka kwenye mechi tuliyopoteza bao 2-1 dhidi ya Libya, wakati mwalimu Etienne Ndayiragije akifanya mabadiliko ya kumuingiza Hassan Kesi akimtoa beki mmoja aliyekuwa akicheza nafasi ya kulia akamuingiza Hassan Kesi Ramadhani, ndio matatizo yaliweza kuanza hapo na timu ya taifa ikajikuta ina concede mabao mawili. Kwa hiyo utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Shomari Kapombe ana umuhimu wake. Na Etienne Ndayiragije wakati akifanya interview amesema Shomari Kapombe kwa sasa hana beki wa kulia ambaye ana uwezo wa kumfikia Shomari Kapombe kwa uwezo wa kucheza. Utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Shomari Kapombe ana umuhimu sana kwenye kikosi cha timu ya taifa. Lakini hii kama kauli inatoka kwa kocha wa timu ya taifa, lakini shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF bado hawajaona jinsi ya kuresolve matatizo yaliyotokea na Shomari Kapombe, basi kutakuwa haina haja ya kuweza Shomari Kapombe kuweza kurejea kwenye timu ya taifa na kuweza kuitumikia. Lakini so far tunaweza kuona ugumu ambao wanakutana nao Etienne Ndayiragije. Inabidi wakubaliane ama wazungumze na TFF kuhusiana na swala la Shomari ili waweze kuona Shomari Aje kwenye kikosi kwa sababu hata ingekuwa ni mchezaji mwingine wa kawaida. Shomari Kapombe ameumia wakati akiwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania akiitumikia, alafu timu yake ya Simba ndio imekuja ikamtibu na ikamrudisha kwenye kiwango chake ambacho anaweza kuanza kugain ile momentum ya kucheza mpaka hivi sasa. Lakini ana hofu sasa kama endapo akirejea kwenye timu ya taifa alafu tena akapata injury, ina maana anaweza akalose kote sehemu zote mbili. Hakuna timu ambayo inachezesha mchezaji mwenye injury. Kwa hiyo ana hofu kwamba anaweza akarudi timu ya taifa akaumia. Akiumia kule klabu yake ya Simba itamchoka sasa, kwa sababu ilitumia gharama nyingi kumpeleka South Africa kuweza kufanyiwa upasuaji, na hili ni jeraha ambalo pengine lingeweza kumstaafisha soka katika umri wake huu ambao akiwa bado kijana. Kwa hiyo ameona sasa hivi ni bora concentrate kwenye klabu yake ya soka ya Simba, ambapo anajua hata akiumia, akipata injury, anaweza akatibiwa kwa hatua ambazo zinaweza zikamfanya arejee uwanjani. Hichi ndicho kitu ambacho kinampush Shomari Kapombe kuweza kufanya maamuzi kama hayo ambayo ameweza kuyafanya ya kutoamua kurejea kwenye kikosi cha timu ya taifa kutokana na changamoto hizo ambazo ameweza kukutana nazo. Kwa hiyo ni uamuzi ambao pengine ni sahihi kwa afya yake na kwa soka lake kwa hivi sasa, lakini shirikisho la mpira Tanzania liweze kuangalia ni sehemu gani iliyokosea kwenye maamuzi iliyochukua kuhusiana na Shomari Kapombe. Lakini pia kwenye maelezo mengine aliyotoa Etienne Ndayiragije kwenye interview hiyo ni kuhusiana na suala la golikipa Aishi Salum Manula, akitanabaisha kwamba Manula ni mchezaji mzuri na ana kiwango kizuri, lakini kwa sasa yeye anamprefer Juma Kaseja kama Tanzania One pale kwenye goli la klabu la timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo amesema Aishi Salum Manula ana kiwango kizuri na alijaribu kumuita kwenye mechi za kufuzu ile kutafuta tiketi za CHAN kwenye mechi dhidi ya Kenya alijaribu kumuita, lakini akaona bado anataka kugain confidence. Lakini amesema hata kuitwa kwa Aishi Salum Manula, hata akimuita kesho, lakini atakayebaki kuwa mlinda lango namba 1 wa timu yake ya taifa ya Tanzania atakuwa ni Juma Kaseja. Kwa hiyo amefunga mjadala huo na akakazia maneno yale ya Mgunda kwamba kuitwa kwa Aishi Salum Manula imekuwa ni changamoto, lakini Juma Kaseja yeye ndo chaguo lake la kwanza.
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.